Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inni ushafi au inni shafi'un, hakika mimi ni mwenye kuokoa yaumal qiyama, siku ya Kiyama, li arbaa asnafin, yani kundi aina nne, mimi nitakuwa ni mwenye kuwapa shafaa siku ya Kiyama. Kundi la kwanza au mtu wa kwanza ni rajulun nasara dhurriyati, ni mtu ambaye kwamba amenusuru watu wangu mimi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufiq tuweze kuwanusuru watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu wa pili ni rajulun badhala malahu, ni mtu ambaye kwamba atakayetoa mali yake, atakayetoa mchango wake lidhurriyati, kwa ajili ya watu wangu mimi, inda almadhiq, wakati ambao kwamba wako katika matatizo na wako katika shida. Mtu wa tatu rajulun saa fi hawaiji dhurriyati, mtu ambaye kwamba saa fi hawaij, atakuwa ni mwenye kukidhi haja za watu wangu mimi, za jamii yangu, idha turidu, pindi ambapo kwamba wanapofukuzwa. Tunaona ni watu wachache sana ambao kwamba walobaki na Bibi Sayyida Maasuma wakati ambapo kwamba anapoenda kwa kaka yake Al-Imamu Ridha. Watu waliposikia kwamba, walipotangaza wanafiki na maadui kwamba Al-Imamu Ridha amefariki, na baada ya mandugu za Bibi Sayyida Maasuma kupigana na maadui, wengi walitoroka. Wale watu ambao kwamba walikuwa nao katika msafara walitoroka, wakawacha wachache ambao kwamba walibaki na Bibi Maasuma. Na wengi tunawaona wanaotoroka Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Na mwingine ambaye kwamba atapata shafaa ni rajulun ahabba dhurriyati bilqalbi wallisan au billisani walqalbi.